Mimi naambia Ruto, upeane heshima kwa Rais Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta si mzee wa mitaa, anataka apate heshima yake. Sasa kumtuza Uhuru, hiyo si heshima, kwa sababu hiyo president inaleta Wakenya pamoja. Unasikia hiyo? Kwa mambo ya kuamuka saa yote Uhuru Kenyatta, saa yote Uhuru Kenyatta, hiyo haisaidie Wakenya kamwe. Unajua hiyo? Unasikia hiyo? Kwa hivyo nakuomba Ruto, hiyo hasira yako peleka mahali pengine, usipeleke kwa Uhuru Kenyatta. Tunaheshimu Uhuru Kenyatta kama president wa nchi hii, alipigiwa kura na nyinyi, nyinyi ndio mlimchagua, na wewe utachaguliwa na unaanza kiburi. Ni kama unasema hiyo kiburi kwa rais na kwa wananchi kama nyinyi watafanyaje? Kwa wananchi kama nyinyi watafanyaje?
Viongozi wetu ambaye Raila Amolo Odinga anaongoza katika ODM kwa mkono tuonyeshe, nawapigia. Kwa hivyo kwa siku ya leo, kwa heshima ya mkubwa wetu, tunataka mjue Osilu Ojenzi Jason Kabati kina kone mzee Raila e position le nyarte ni data pesai ni data nyani kapona jendo osi etwande boikini enyarte nesi Oparanya nesi teso.
Sisi tumesema hivi, rais wetu tarehe 9 mwezi wa 8 ni nani? Wangapi wa baba? Aya, wangapi wa Ruto? Hakuna, si ndio? Sasa kwa sababu mko watu wa baba, mimi ningependa nipigie Dr. Paul Otuoma kura ya ugavana. ODM, Azimio. Ndugu zangu na baba zangu wa Teso, sasa lazima muishi kwa mapenzi na upendo. Sisi Waluhya na Wateso tulijipata Busia County, lazima tuishi kwa upendo na mapenzi. Sasa sisi kama Waluhya tumekaa kupitia kwa Raila kama president wetu wa tano. Kura ya Otuoma ndio kura ya Raila, kura ya Raila ndio kura ya Otuoma. Tutatembea pamoja. Baba anatupenda, Baba Raila anapenda sisi watu wa Western Region. Baba ameamua ya kwamba pesa yote ya Kenya italindwa na mwanaume kutoka Western Province ambaye anaitwa Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Sasa tutaenda na baba, tutapigia baba kura, tutapigia Otuoma kura. Alafu Wetangula na Musalia wanaenda kuandikishana na Ruto eti tuwapigie kura 70%. Yaani sisi ni wajinga. Inawezekana? Haiwezekani? Haiwezekani, si ndio? Anayekupenda asiyekupenda wachana, nasema asiyekupenda wachana na asiyekupenda wachana na. Yaani Wateso mmekubali ya kwamba kuanzia Budalangi, Simiyu, Teso South, Teso North, Nambale, Matayos, kura ni ya baba, kura ni ya baba. Busia yote baba atachukua ataweka, Busia yote baba atachukua ataweka, hata Bungoma atachukua ataweka, Kakamega atachukua ataweka, Trans Nzoia atachukua ataweka, Vihiga atachukua ataweka, hata Kisumu amechukua ameweka. Mimi ni jirani ya Ruto, mimi najua Ruto vizuri sana. Kutoka kwa nyumba yangu kwenda kwa nyumba ni dakika saa 7. Kama jirani hataki Ruto, apendani na Ruto, anayekupenda asiyekupenda. Sasa kama mimi nimeachana na Ruto, wewe wa kutoka Kesho huku mbali, wewe nitapendana na yeye. Mimi sipendani na Ruto, wewe nitampenda. Huyo mtu manifesto yake haina sentensi moja ya kusema nitapigana na ufisadi. Sasa inamaanisha wewe ndio mfisadi. Alafu kuna mtu mwingine na kichwa kubwa imejaa maji, ndio Musalia Mudavadi. Jana anatuambia ati Oparanya huyu atoe mkataba walisaini na Raila kusema yeye atakuwa waziri wa pesa. Nikaambia Musalia.
Tarehe 9 mwezi wa 8 sisi wa Kenya tutamsukuma wapi? Tutamsukuma wapi? Tutamsukuma wapi? Acha mchezo. Kama unaweza kusema wewe ulisukuma rais, wewe ni nani? Tutaonana ana kwa ana kwa ana. Hapa Busia mumejipanga vizuri sana. Kuna msemaji kutoka hapa Bungoma alikuwa anaitwa Elijah Nameme, akisema uongozi kuingia Western lazima ipitie huu Nyanza, sio? Ipitie huu Nyanza. Na nani analeta uongozi hapa Nyanza? Raila, si analeta? After Raila ni Wycliffe Ambetsa